Kikao cha hoja na Liz Mutuku.
Popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya kikao cha hoja, nyumbani mwa hoja zote muhimu, ambapo huwa tunajadili mambo, unasikika, unasikizwa kwa njia moja kwa moja. Jina langu ni lile lile Elizabeth Mutuku, kuanzia sasa hadi mida ya baadaye, tukizungumzia mambo ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. How are you katika kaunti zote 47 pale Machakos, kule Bomet, Nandi, Kisii, Bungoma, Kakamega, Turkana, Kitui. Nikikosa kusema kwako, niambie Liz, I'm very much present katika mtandao wa kijamii ama kwa 22047 mitandao ya kijamii vile vile. Hakikisha kwamba umeniambia kote kote kwamba I'm very present. Nimesema kule Nyeri, Laikipia, Naivasha, Kitui, Murang'a, Kilifi, Malindi, Tana River, kote. Nimesema nimefikisha wapi? Kama sijataja kwenu, hakikisha kwamba pia wewe umeniandikia kwamba you are very much present. Watu wa Turkana, how are you? Watu wa Mombasa mko fiti? Watu wa kule Murang'a, Murega, watu wa kule Kakamega, Olimuramu. Anyway, kwa namna hiyo, karibu tuendemane hadi tamati, tukihakikisha kwamba tunaangazia haya. Nakumbuka kuwa ulingo wa siasa mambo yanabadilika siku kwenda nyingine, mambo yanatendeka na kila move is well calculated, na bali na kukuwa calculated, yale mengine mengi ambayo yanatendeka ni pamoja na kuwa pia propaganda ndani ya siasa zinakuwa nyingi zaidi. Speculations, they also sell in politics, na tunaangazia yote kwa pamoja, wakati ambapo Rais William Ruto anaendelea kupigania Afrika kwa jumla akiwemo Kenya, ambapo anasema maswala ya composition ya United Security Council ni kitu ambacho kinastahili kuangaziwa, na pia upo mjadala ambao umechacha zaidi kuhusiana na ile mission ya Haiti ama Haiti kwa wale ambao ni wanajeshi ama maafisa wetu wa polisi ambao walitumwa kule. Hii leo ama hiyo jana, Rais William Ruto akitoa kauli ambayo familia ya baadhi ya wale walioko kule na ambao bado ama mmoja wa wale walioko kule na ambaye hajulikani aliko, akisema kwa akimtaja kati ya wale ambao walifariki dunia katika hiyo mission, jambo ambalo limezua cheche familia yake ikisema imejulia kwa mitandao na kwa runinga, jambo ambalo ni la kusikitisha. Bali na hilo, ambao ni viongozi ndani ya serikali akiwemo mwanasheria mkuu anasema no, hatujaona lile bado na hatujathibitisha kwamba hilo ndilo hilo, ni kupotea tu, amepotea. Mission yenyewe ikiibua wasiwasi kwa zile familia ambazo ziko kule, japo Rais William Ruto anasema it is the way to go, kwani tuna taifa la Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yanashirikiana na wanachama wa dunia na pia Afrika na pia dunia katika kuhakikisha kwamba usalama unathibitishwa. Bali na hayo, katika ulingo wa siasa, ambaye ni kinara wa ODM Raila Odinga amesema wewe msizungumzie maswala ambayo mimi ama chama hakijasimamia na kusema kwamba tunachukua this direction, akiwaonya wale ambao ni wanachama wa ODM, na hili likionekana kuzua cheche katika taifa hili, wale walio ndani ya serikali, walio ndani ya broad based na ambao wana support broad based wakisema kwamba tunajua tunasonga kule mbele na we trust our party leader. Wale ambao kidogo wanatofautiana na broad based wakisema niliwaambia baba anakuanga na misimamo tofauti na final say itakuwa tofauti. Hili likizua pia maswala kwamba huenda Rais Raila Odinga akawa katika uchaguzi wa mwaka 2027 akajaribu mara ya sita. Bali na hilo wanasema wengine bado hajazeeka, na akisema left ni left, right ni right. Lakini Rais William Ruto anasema nipo tayari kushirikiana na viongozi wote, na pia akimtaka ambaye ama akiwataka watu wa Ukambani kuungana naye kufanya kazi naye. Yanajiri hayo tukiwa pia tunasubiria chaguzi ndogo katika taifa hili. Mbeere North imeshika kasi pia, wapo wagombea mbalimbali, lakini chama cha serikali ama UDA ikiwa na mgombea wake ambao wanapigia debe Justin Biden Muturi, pia ambaye alikuwa anahudumu katika serikali hii kama mwanasheria mkuu na pia waziri wa maswala ya public service, pia akizungumzia ama akiwa na mgombea ambaye atakuwepo kwenye uchaguzi huo. Hayo yote tutadadisi katika siasa hizi na katika mjadala wa siku hii ya leo kuhusiana na mustakabali wa taifa, nikizungumza na viongozi mbalimbali. Tayari namuona kwa mara ya kwanza mwakilishi wa kike ama mbunge wa kaunti ya Meru, nafahamika kama Elizabeth Kailemia Karambu. Karibu sana studioni.
Asante sana Elizabeth.
Kwa mara ya kwanza umekuwa nami katika kikao cha hoja, karibu sana.
Asante na nimefurahia hata kuwa kwa Radio 47.
Hii ndio studio bomba nchini na katika
Nimesikia.
Afrika Mashariki na bado na pia kwenye mtandao wa kijamii. Katika dakika kidogo zijazo atakuwa akinijoin pale moja kwa moja, ambaye ni mbunge wa kule Funyula, anafahamika kama Oundo Mudenyo. Moses Kirima alitarajiwa kuwa hapa, ila ameniambia amelipata swala la dharura ambalo ni sharti kulishughulikia, na endapo atapata nafasi ataweza kuungana nasi moja kwa moja. Lakini nitaanza kwa kuuliza, bunge limerejea, Mheshimiwa Elizabeth, my namesake, na nitaanza kwa kuuliza, bunge hili ni moja wapo ya mabunge ambayo wananchi wamekuwa wakiibua lalama dhidi yake katika utendakazi wake. Mpo tayari kubadilika na kuhakikisha kwamba you deliver to the people of Kenya?
Asante sana Liz. Mi nashangaa sana kusikia ma MPs wajadeliver ile kazi walipewa na wananchi kwenda kuwasimamia huko bungeni. Tunafanya lolote. Nafikiri kila business inafanywa hapo bungeni. So sijui kama hiyo kazi wanasema ni kazi gani, kwa sababu kwa parliamentarians yote ni kufanya budget ile inatoka kwa executive, alafu tunasema hii ni sawa, kama ni barabara, kama ni maji, na hata mjadala mingine kama ya kahawa, majani na kila kitu inahusu hii nchi yetu.
Yes.
Na kuna mjadala nafikiri hatujafanya ama kazi lolote ambayo hatuja malizia.
Wakati unasema mambo ambayo mlitumwa na wananchi kuyatekeleza, mmetekeleza kikamilifu. Wajua kuna baadhi ya miswada ambayo ilikuwa kama ule mswada wa fedha wa mwaka uliopita wa mwaka 2024. Ni mswada ambao Wakenya hawajawahi sahau na wakaiona bunge kama haiwasaidii kwa mambo ambayo wanahitaji. Kulingana na wewe, najua ni kwa mara ya kwanza upo katika hili bunge, mtarestore aje confidence kwa wale ambao ni wananchi, kabla sijaingia katika masuala ya siasa?
Mi nimeona sijui kwa nini watu wanachukuanga maneno negatively. Ile maneno tulitoa hiyo ya budget ya 2024 ilikuwa maneno tulikuwa tumeongelelea na hata tukaona sisi tukiwa wabunge kuna maneno ingine ambayo hatutaki ingizwe kwa hiyo bajeti, kama ile ya maziwa kuongezewa taxes, ama kulikuwa na ingine mashamba for example, lakini ile ya kusema sanitary towels haikukuwa ya kweli.
Yes.
Ile alikuwa anasema ni ile imported ndio tulikuwa nataka kupandisha ushuru, ile inatengenezwa hapa iwe cheaper, ili tuwe na maindustry hapa, tuwe tunajua inatengenezwa aje, kwa sababu sasa ile inatengenezwa mbali hata hujui quality kabisa. So hiyo ndio tulikuwa natetea.
Yes.
Yes.
Entirely Wakenya walihisi kwamba mliwa ignore.
Nafikiri hapo ndio kulikuwa na shida, kwa sababu I think tungekuwa tumefanya public participation ya kutosha kabla sasa tungewaeleza, nafikiri wangekuwa wamesikia vile tunasema na kwa sababu gani.
Due diligence.
I think kile kitu mbaya ni kuongea na watu kuwaeleza why you are doing what you are doing. Hiyo ndio shida tu, lakini ilikuwa kwa good intentions.
Yes.
Haikuwa ati kufanya wananchi wawe wameteseka ama chochote. Lakini hata ile vitu iliona kama tumetoa ushuru kama ile housing. I cannot pretend tulikuwa na ile ya housing. Na lakini ni percent ndogo sana, ni 1.5.
Na ambayo Wakenya walipinga. Nishikilie hapo.
Ni walishikilia hapo wakasema we've enough taxes, so hatutaki ingine iongezwe.
Na nyinyi mkakosa kusikia.
Na si ati tulikosa kusikia. Ni kitu saa ingine hata mtoto wako anaweza kuambia kitu uone ile kitu kizuri ni gani.
Katika kikao cha hoja, popote pale ambapo unatusikiza, ni mustakabali wa taifa hii leo. Baadhi ya ule inaitwa utafiti ambao ulitolewa na TIFA ni kuhusiana na iwapo Wakenya wana imani na mahali ambapo tupo kama serikali, na jumla ya asilimia kadhaa nitaangalia kwa dakika moja ijayo, lakini kuna wale ambao wali express their confidence na wale pia walikataana na kwamba tupo pazuri, na ndio maana nikaamua tunaangazia mustakabali wa taifa kuanzia sasa kuelekea, nikizungumza na yeye mbunge wa kaunti ya Meru Elizabeth Kailemia, ambaye pia ni mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo, na pia nitakuwa nikizungumza naye baadaye. Nimekuambia atakuwa akiungana nasi dakika kidogo zijazo, ambaye ni mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo, na pia nitakuwa nikizungumza upande wa pili kiongozi wa vijana anafahamika kama Brian Abiso, wote kwa pamoja tukiangazia mustakabali wa taifa. Kuna kitu ambacho ulikuwa unanijibu kuhusiana na mahali ambapo mnaona kama bunge hamkutekeleza yale ambayo, na ninajua katika mswada wa fedha wa mwaka 2025 mlijaribu zaidi. Unaamini kwamba imani ya Wakenya itarejea?
Yes, imani ya Kenya itarejea. Nilikuwa nasema habari ya ile 1.5% of your salary ya housing levy. Wajua saa ingine lazima umake hard decisions. Na president wetu Rais William Samoei Ruto alikuwa na maono, ako na vision ya kuona hii country yetu imeendelea sana. Tumemalizana na slums, watu waingia manyumba mazuri, na nafikiria mmeshaona huko Mukuru kwa Njenga vile manyumba imeenea huko na hata watu wamehamia huko. Na hivyo ndio tunataka kwa kila pahali kuwe na manyumba mzuri, na hakuna kitu inakuja easy tuseme. Hata wazungu wanasema no pain no gain. Kwa sababu ukianza change lazima muwe na msukosuko. Lakini watu wakiona vile tunaendelea vizuri kama hizo nyumba, hata hii SHA ilianza kwa a bit of problem, lakini mnaona sasa inaendelea vizuri. So hakuna kitu watu wanaambia wa change waone kama ni mzuri, lakini kila mtu sahi naona wana appreciate.
Mheshimiwa Elizabeth, unaamini, umelizungumzia swala la SHA na wengi wa Wakenya wamekuwa wakilalamika. Muungano wa hospitali binafsi RUPHA walisema kwamba hawatakuwa wakitoa huduma kwa zile hospitali kwa watu ama kwa Wakenya ambao wako na hiyo bima ya SHA. Kwa kile wanasema ni malimbikizi ambayo hayalipwi na serikali. Unaweza kusema inasaidia hii bima?
Inasaidia. Mi kusema kweli, na si ati kwa sababu naongea nikiwa kwa serikali, nimepigiwa na watu kadhaa, particularly saa ile watu walikuwa nasema oh, haifanyi nini nini. Akaniambia mama, mimi hata sikuwa najua ni nani. SHA is working, nimeenda kwa hospitali na nikatoka. Actually nilikuwa nimepigiwa simu na watu wawili kunionyesha tuendelee na hizo maneno. Ni ile tunasema two teething problems, na unajua kulikuwa na madeni mingi, even getting the systems right, na si hata system, kuna labda hata ma insurances hawataki hii kitu ikuje kwa sababu hata wao watapoteza biashara. Kuna madaktari wanaona hii kitu itawazuia kuitisha pesa ile walikuwa wanaitisha kighafla hivyo hivyo bila kuuliza. So sahi watu wanaangaliwa sana, hata kama ni madaktari, there is a lot of vetting. Na kuna kuangalia hizo mabills, watu wasifanye fake bills. Hiyo fake bills ndio ilifanya hata NHIF iwe na madeni mingi mingi sana, kwa sababu ilikuwa na corruption mingi. So hii SHA tunataka kuziba hizo na hiyo corruption. Sasa ndio naona kuna watu hata wana fight hiyo kitu because corruption fights back. Lakini eventually, na sio muda mrefu, utaona itakuwa inafanya kazi smoothly. Na tutakuwa hapa siku ingine, nafikiri utaniambia inafanya kazi.
Unaamini kwamba wenye they are fighting back, haswa muungano huu wa madaktari, sio muungano wa madaktari, muungano wa hospitali binafsi, ni kwa kuwa kumekuwa kuna baadhi ya wale huenda wamegunduliwa wanaendeleza Biashara ile haramu na unapata kuna fake bills. Hauamini kuna matatizo ndani ya SHA?
Siwezi kusema hakuna matatizo, Liz. Vile nasema this is a new thing, lazima ifanywe testing.
New things to almost 2 years, mheshimiwa.
Maybe ile mistake tulifanya.
New things almost 2 years.
Sio 2 years, it's less than 2 years. Lakini unasikia kuna mfurutano hapa kidogo kidogo. So of course unaziba hapa, unaona kuna kitu inatolekezea pande ingine. Lakini kusema kweli SHA is working. Na wacha nikuambie leo kuna mama kutoka huko Kiogei alikuwa na matiti, alikuwa na suspect ni cancer. So ni nyumba maskini sana. Nikamwambia mimi badala ya nilipe hospitali, wacha niliwalipie membership ya SHA, which is about 7,000 something. Na walienda hospitali naye wakapimwa na luckily ameniambia ati haikuwa cancerous. Lakini si ametibiwa hata whatever it is. Na wamepewa another date for appointment. Kwa hivyo sijui, I don't understand pahali wanasema hakuna, kwa sababu mimi all the patients nimesaidia wamesaidika na hiyo SHA.
Uzuri ni kwamba wananchi nitawaruhusu pia waniambie kokote kule waliko katika 22047, na pia na wewe ambao unaweza kupiga simu baada ya habari. Ningependa kupokea simu za Wakenya kusikia kuhusiana na malalamishi ambayo yapo kwenye SHA. Sijasema kwamba haifanyi kazi, ila kuna matatizo ambayo Wakenya wana experience.
Kidogo.
Na ukiona muungano wa hospitali binafsi, na wengi wamekuwa wakipokea matibabu katika hospitali binafsi, na unakubaliana nasi kwamba sisi wote hatuwezi kutoshea katika hospitali za umma. Kuna matibabu mengine yataangaziwa zaidi katika hospitali zile binafsi. Wakati wanasema hawajalipwa bills zao ama madeni yao, ni kitu ambacho kinasikitisha zaidi. Najua kuna wale ambao wako na testimonies kwamba wamesaidiwa na SHA. Ila pia kuna wale ambao wana matatizo ya kwao, na pia tungependa kusikia wote kwa pamoja baada ya habari.
Yes.
Najua Brian Nabiso na kuona. Hujambo? Unanisikia?
Liz, nakusikia na kupata vizuri.
Ile United Security Council ni baadhi ya hayo na mengine mengi ambayo amekuwa akizungumzia huko. Nimemwona na delegation ya viongozi mbalimbali ambao wameandamana naye. Bali na hayo, tunarejea hapa ndani ya siasa. Nimekuwa nikisema ama nimekuwa nimekuambia kwamba pia kuna maoni yako kuhusiana na mwelekeo wa taifa. Wakati huu nilikuwa ninazungumzia swala la miaka mitatu baadaye, lakini wewe unahisi namna gani kama Mkenya? Kuna pia swala la SHA ambayo mheshimiwa Elizabeth Kalemia amesema kwamba tunaelekea, kuna changamoto lakini pia kuna mazuri yake. Popote pale ulipo, ningependa kusikia iwapo SHA kwako inafanya kazi au tupo namna gani. Nitachukua simu mbili tu, simu mbili hapo, kisha nirejee hapa tuzungumze nawe kwa njia ya moja kwa moja, ama upate kusikiza mjadala huu, na pia wakati ambapo pia napitia arafa mbili tatu. Balozi anasema nipo hapa Liz, mambo niko na ushuhuda kwa ukora unaofanyika SHA. Nipigie simu kwa 0793. Ni Daniel Ochingwa na wa Mautuma kule Lugari. Mambo Liz, niko na ushuhuda. Amesema ako na ushuhuda kuhusiana na masuala ya SHA. Liz, ambie mheshimiwa huyo wa Meru awache masuala ya kutudanganya. SHA haifanyi. Ni Ngodho kutoka Shamata. Kuna huyu anasema Liz, mimi bado huyo ni ule wa ushuhuda. Tunataka vitabu huku Funyula katika shule. Hayo ni baadhi ya yale, natumai hayo yanaelekezwa kwa mbunge wa Funyula. Mambo Liz. Aha, huyu wa ushuhuda. Kikao cha hoja, jina langu ni Kurai Raila. That enough is enough despite voting for him 2022. He has left us and he is fully in the government. He has blackmailed people for the longest time. Atapata Gen Z ni sisi na tutamwonyesha. Meshak kutoka kule Malaba. Kuna mwingine anasema shida ni wabunge wenye wanaegemea upande wa serikali, hawakubali makosa. Ni mambo ambayo anasema huyo, hajaniambia yeye ni nani. Wanaona we are discouraged with a veracious Politicians present IEBC to rectify from previous SHA is not working. Tusidanganyane. Mambo Liz, ambia mgeni mimi ni chairman wa watu wa vipara. Naomba
Namna gani hao?
No, niwache tu nicheke manake sijawahi sikia kitu kama hicho. Ni chairman wa watu wa vipara, naomba wawakilishe mswada wa kusema kipara ni ulemavu, ni mlingati. Nitauliza watu wengine katika watu wale wa bahari ya lugha. Ningependa kusikia kama kipara ni ulemavu kutoka kwenu, ni kitu ambacho ningependa kusikia kutoka kwenu. Anyway, nimerejea hapa nikizungumza na Brian kutoka upande wa pili. Brian, kuna jambo ambalo tulikuwa tunaangazia haswa kuhusiana na masuala ya SHA. Mheshimiwa amesema kutoka kaunti ya kwake kule Meru mambo yanafanya kazi na anajua kuna changamoto, ila kwa upande mkubwa SHA inafanya kazi. Sijui kwako ipo namna gani wakati ambapo tunaangazia mustakabali wa taifa.
Asante sana Liz kwa fursa hii ya kuweza kuzungumza na wasikilizaji wetu jioni ya leo.
Ehe. Ehe.
Ukiangalia hili suala la SHA, Liz, mimi ninaona lilikuwa ni suala nzuri, lakini kumekuwa na zile shida za kikawaida.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unajua, tunajua ya kwamba ni mfumo mpya, ni mfumo ambao tumeweza kuuchukulia sasa hivi, na tunaona ni lazima kukikuwa na mabadiliko ama change, lazima kukuwe na shida moja na pale.
Mm. Mhm.
Lakini shida kubwa ambayo mimi nimekuwa nayo na baadhi ya wananchi wengi ni kwamba huu mfumo wa SHA uliweza kuharakishwa sana, na mara kwa mara unapojaribu kuharakisha jambo, unaona ya kwamba haliwezi kutekelezwa jinsi inafaa. So tumeona ya kwamba zile shida kubwa zaidi ambazo SHA imeweza kuface na unapoona wananchi wakilalamika, si kwamba hakuna fedha, kwa sababu ni fedha nyingi sana zinalipwa na Wakenya.
Ehe.
Tunaona shida zinatokana na ile system ama mfumo wenyewe wa kusimamia ile SHA. Ni kwamba wale ambao wanasimamia mfumo huu mpya kidogo ni kwamba wanapata matatizo, na matatizo yenyewe yanatokana kwamba pengine hawaelewi jinsi wanafaa kuendesha ile system mpya.
Mhm.
Na zile shida kubwa ambazo tunaona ni kwamba zile hospitali nyingi, si ati SHA haifanyi kazi. Tunaona kwamba kunazo baadhi ya hospitali nyingi ambazo haziko tayari kupeana hii service ya SHA kwa sababu wanahofia kwamba serikali inaonekana kwamba haiko tayari kuweza kutoa zile tutaizita reimbursement kwa muda ambao unafaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Na unaona haswa zile hospitali za kibinafsi, na tunajua Liz, kwa mara nyingi tunaamini ya kwamba zile hospitali za kimishonari ama zile mission hospitals na zile hospitali za kibinafsi, tunaamini ya kwamba ndizo zinatoa nafasi nzuri za matibabu.
Mhm.
Na unaona hizi hospitali za kibinafsi zenyewe, serikali inapochelewa kuwapatia zile fedha za reimbursement za SHA, unapata wanapata tatizo. So unapata zile hospitali zinaogopa kupata ile distress ya kutokana na reimbursement, so wanakataa kupeana zile service za SHA.
Mhm. Ehe.
Jambo lingine tunaona kwamba hii ni system mpya, Liz, na tunaona kwamba hakuja kuwa pengine na mafunzo ama ile system yenyewe imeweza kuwa na nuksi ama shida kidogo.
Eh.
So unapata wale wanaotafuta kuhudumiwa wanachukua muda mrefu ili kupata zile services, na services zenyewe kutokana na ile system verification, unapata pengine lazima kodi ije, vitu kama hivyo, na inapochelewa unapata mgonjwa hapati matibabu.
Mhm.
Na pia suala la ufisadi, Liz, tunaelewa ni juzi tu tumeweza kuwa na tetesi kubwa hadi imeweza kuzungumziwa pale bungeni kwamba kuna shuku kwamba ile SHA kuna ufujaji mwingi unafanyika, corruption katika ile department ya SHA. So unaona haya ni maswali ambayo yanaathiri sana SHA yenyewe.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi tuseme kunao wale ambao Wanasema SHA inafanya kazi na asilimia ndogo zaidi, na lakini kwa upana SHA haijapeana nafasi ya kupeana huduma jinsi NHIF ilivyokuwa ikipeana, Liz.
Mm. Wanasema kwa lugha ya Kizungu, Mheshimiwa Elizabeth, kwamba hauwezi, we cannot throw the baby with the water.
With the bath water.
So sasa ni kweli this is where we are and the challenges are so inevitable.
Yes.
Huo ni ukweli, zinaonekana, hata hakuna kuficha. What is the way forward? Manake hatuwezi kuoperate pia without huo hospitali binafsi.
Asante sana, Liz. Hii SHA imeingia, huyo mtu ameongea ukweli sana, ukweli mingi, Brian.
Brian ni kiongozi wa vijana.
Oh, thank you, Brian, because he has done his research. Amefanya hiyo research na ameona ile inakumba hiyo SHA. Moja ile nimeshika kabisa, amesema wanaogopa kwa sababu wajui pesa yao itakuja lini. Saa hii kusema kweli tuko na changes za malipo, so hiyo kidogo ndio imeleta delays, lakini like I said, teething problems na hii SHA, nasikia amesema NHIF was better. It was not that it was better, haikuwa ati ni mzuri kuliko hii, lakini wajua ni system ilikuwa imefanya kazi kwa miaka mingi. Nikiulizwa malazo ilikuwa kama 4000 per day kwa NHIF.
Yes.
Sasa hapa bili inalipwa ya malazo, ya dawa, ya daktari, so ni kitu kubwa. Vile rais yetu alisema, hii maneno ya kansa na hii chronic diseases zimefanya watu wauze nini, ng'ombe zao, wauze mashamba kwa sababu it's very expensive.
Kwa hivyo the greatest problem, according to nyinyi wawili, ni kwamba the transition ilifanywa abrupt without considering tukitransist changamoto ambazo zingekuwepo. Labda tungesalia ndani ya SHA pole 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 mpaka tufike. The drastic changes up, hiyo ndio shida yetu. But here is where we are. The government needs to pull up its socks kuhakikisha kwamba tuna solve hizi challenges. Manake
I think tuna pull up our socks kwa sababu niliona huyu CS wa department hiyo ya health, Mheshimiwa Duale alijaribu sana kueleza ile ma changes tunamfanya ku make sure. Umesema ukweli. I think tungefanya ka pilot ama kitu kidogo tuone tu transit na njia ingine, lakini good intention iko hapo, ndio tunataka tuangalie sana. Tulikuwa nataka kufanya kitu ile better, ile mzuri kuliko ile ilikuwa hiyo NHIF na kubwa.
Okay.
So watu wawe na subira kidogo. I'm sure by the end of this year, hii tukifika December, maneno itakuwa shwari. Na niyo nafurahi sana kuona watu wote tuambia, wanatukosoa, kwa sababu usipokosolewa huwezi kujua pahali kitu inaenda mbaya. And they are very welcome. Kila mtu alete ya, kila sauti inakubaliwa, na hivyo ndio najua ndio tutaweza kufanya hii kitu iwe sawa sawa.
Kila sauti inakubaliwa.
Thank you sana, Brian, na I wish it, even whatever imesema imekuwa documented so that isipotele. Wajua Kenya tuko na tabia ya kuongea.
Ya kuongea, tunakuwa we are just talk shop. Anyway, ni Brian, kwa kauli yako kwa dakika moja ndio nisonge katika swala lingine. Tuko hapa, unajua kuna mahali unajipatanga na unasema this is where I am, what needs to be done. Na nijua macho na masikio ya serikali inasikia siku hii ya leo. Ndio tusonge mbele, tutoke katika changamoto ambazo tupo ndani yake.
Liz, mimi kile kitu cha muhimu zaidi, tayari tunauvuka mto, hatuwezi, na ulivyosema, hatuwezi mtupa mtoto ambaye tayari tuko naye. So lile suala ambalo la muhimu zaidi ni kwamba tuweze kutafuta njia ambayo tunaweza jaribu sana kupigana na ule ufisadi ambao hutokea katika ili suala nzima la matibabu. Kwa sasa tunazungumzia SHA kwa sababu tunaona kwamba kumekuwa na tetesi kwamba zile hospitali ambazo zinafanya unfair billing kuweze kukuwa na ile system, audit system ya kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye ameweza kuwa Kupata huduma hii anaweza kufanyiwa ile billing kulingana na yale matibabu ambayo amepata.
Yes.
Na vile vile usimamizi wa zile hela ambazo zinatoka kwa mwananchi kwenda katika ile kiti ya SHA pia iweze kusimamiwa kwa njia ambayo inafaa. Na suala lingine tunaona ya kwamba hatujui hii system ambayo inawezesha ili swala nzima la SHA ikaweze kuangaliwa kwa sababu kulingana na mimi ule utafiti ambao nimeona ni kwamba hata wale wanaopeana zile services katika hospitali, unapoenda unapata kwamba unaambiwa system iko chini, system haifanyi.
Okay.
Yule mtafuta huduma anaambiwa ebu ukatupatie ile code imekuja kwako ili hali haijafika. So haya ni masuala mawili ya muhimu zaidi ambayo yanafaa kuangaliwa kwa kina, Liz.
Okay. Asanteni kwa hilo. Niruhusu niingie katika swala la siasa. Na hii leo utafiti wa TIFA unasema bado UDA, chama cha UDA is one of the most popular, or rather it's leading katika popularity in the country. Ila wakosoaji ndani ya inaitwaje, ndani ya mitandao ya kijamii wamesema uongo, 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 uongo. Mpaka nikamwona yule ambaye ni one of the communication officers ndani ya serikali, Dennis Itumbi, amesema ninajua mnatuonea wivu kwa kuwa bado we are leading. Nikawa nikifikiria, is this the reality on the ground, mheshimiwa?
I think it's reality. Maybe not in a very big extent.
Na kwanza we unatoka mlimani, ndio maana nauliza.
Mimi ni mtu wa UDA, nilichaguliwa na UDA na sijatoka na sitoki. So niko
Uko ndani ndani ndani.
lakini swali ningeuliza, kama sisi sio watu wako mbele, nani mwingine? Ni party gani? Hata ukiangalia ile party najua ni kubwa ni ODM.
Umesema ODM na saizi mko pamoja kwa broad based.
Na sasa tuko hata tukiwa hakuna broad based, Kenya Kwanza, kwa sababu tuko na coalition ya party nyingi, bado sisi ndio tuko mbele, yeah, to some extent.
So
Ni kwa sababu hakuna zingine inakuja, hata kuna kuja mpya, hata ijakuwa na membership. So hii ndio strong kuliko zingine zote. Of course I'm thinking of ODM, labda tuko sambamba.
Labda mko hapa kwa hapa, sako kwa bako. Anyway, Brian, sijui kauli yako ni gani? Nimeona mpaka Dennis Itumbi ameingilia ndani kutetea, akasema mnasikia tu vibaya lakini mkasikia vibaya huko kwenu.
Unajua Liz, swala hili la utafiti, mimi ni mmoja wa wale watu ambao kwa mara nyingi nimeweza kuwa na shida na hawa wasimamizi wa zile polls, kwa sababu kwa wakati mwingi tumeona ni zile polls ambazo hazijaendana na yale mafikra ya wananchi. Lakini kusema ukweli ni kwamba zile polls ambazo zimefanyika kulingana na vyama, tunajua kwa sasa kuna vyama vingi katika taifa la Kenya, lakini tunaona vyama vingi zaidi muda wao ama hujulikana ule wakati tu wa uchaguzi ama wakati wa kuchaguana.
Yes.
Baada ya uchaguzi vinazimia, havionekani tena. So kwa mimi kidogo ni kwa hili ningeweza kukubaliana na ule usimamizi wa TIFA kwamba hizi vyama viwili UDA kikiongoza kikifuatiwa na ODM viko na umaarufu mkubwa. Kwa sababu gani nasema hivi, Liz? Kwa sababu hizi ni vyama ambavyo ukienda kila pembe ya taifa hili utavipata vipo. So hatuangalii uongozi kwa sababu mimi yale ambayo Itumbi aliweza kuongelea ni kwamba pengine watu hawatofautishi hii report. Report ilikuwa ni vyama, haikukuwa ni kiongozi fulani. So tunaposema UDA ni popular kwa sasa, ningeweza kukubaliana nacho kwa sababu kwa tangu uchaguzi wa mwaka 2022 ni chama cha UDA na ODM ndivyo vyama pekee tumeviona vikiweza kufanya zile exercises za pale kukutana na watu, kufungua ofisi mpya. So kidogo hayo yanayoendelezwa na hizi vyama inaendana sana na ule utafiti.
Okay.
Licha ya asilimia kuwa chini, unajua pengine pia ukiangalia asilimia 16 ni asilimia, it's way way below average, lakini Utafiti wenyewe ninaunga mkono kabisa.
Ila ndani ya huo utafiti pia unasema the current government is not also popular kwa wananchi, na ni kitu ambacho chama alivyosema Nabiswa, wanasema chama kiko sawa, chama cha UDA ndicho ambacho chama ni popular in the country, kikiongozwa na kikifuatiwa na ODM, tunakwenda DCP tukisonga chini. Lakini hapa ndani ya iwapo Wakenya wana imani na serikali ya Rais William Ruto na Kenya Kwanza, hiyo pia TIFA imesema no. Wakenya wengi wamesema hapana. Nilikuwa nikifikiria hapa mbeleni, Mheshimiwa Kairemia, wanasema the current or rather the coming by elections zitakuwa litmus tests kwa vyama vyote vya kisiasa na kwa serikali hii ya Rais William Ruto, Kenya Kwanza, broad based, wote kwa pamoja. Nilikuwa nikijiuliza, mnaamini kwamba niingie Meru kwanza, acha niingie pale Mbeere North, mnaamini kwamba serikali itatoboa?
Yes, itatoboa. Kwanza ule ana Mheshimiwa Ruku ndio alikuwa mjumbe wapo.
Yes.
Na alikuwa na wafuasi wa DP.
Alikuja na chama DP.
Lakini wajua mara nyingi watu vote mtu, sio chama sana. Chama inachangia. Lakini lazima awe alikuwa na wafuasi wengi.
Watu vote mtu wakati ambapo wewe umetoka kusema nipo ndani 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 ya UDA.
Ndani, yes, lakini hata chama haiwezi kusponsor, sio kusponsor, I mean, you do those nominations.
You do the yes.
And of course the popular candidate ndio uingia kwa hiyo chama. Si ati inakuja tu bure, unachaguliwa tu namna hiyo. Lazima uwe unachangia kulingana na wale watu uko nao. So Mheshimiwa Ruku alikuwa pande ya government sana, na ndiye alichaguliwa kuwa CS. Ako na wafuasi.
Yes.
Na wajua saa ile watu wanashindana kama sasa maparties kuona nani ataibuka, excuse me, member of parliament.
Sorry.
Si hata sisi tutaenda tuchangie. We will go there and campaign. Na mimi niko na hakika Kenya Kwanza ndio atavuka mshindi, because hata JB Muturi ndio alikuwa member wa huko zamani.
Yes.
Alikuwa DP, si ndio? Na ndio tunashindana naye. Hata nafikiri ako na somebody there. Na tulikuwa friendly. Ni vile tu sasa tumetengana kidogo. So watu ni watu wale wa Mbeere North. Na italingana na yule sasa atakuwa more convincing.
Unajua iwapo serikali itapoteza pale Mbeere, unajua it might not recover.
Mbeere.
Acha tu nikwambie jinsi ambavyo wale wachanganuzi wa siasa wanasema. Endapo serikali itapoteza pale Mbeere, manake hicho kilikuwa kiti chao kwa Muturi ambaye ni wa DC, ni wa DP, huenda umaarufu wenu ndio hivyo utawe, wanasema kwa lugha ya Kiluhya.
I don't think so. Si vile ile sijui siasa sana, lakini nimeona watu saa ingine hata huwezi kujua ni kwa nini wanachagua mtu. For example, mimi si mtu wa maneno mingi.
Na ulichaguliwa.
Na nachaguliwa na votes mingi sana. So Ni mtu wa matendo na relationship ile mnakaa na wale watu una represent.
Lakini huenda wewe ni mtu wa matendo. Yes.
So sahii tuwezi kusema so and so because wao ndio alikuwa hapo ndio watakuwa sasa. Mi nafikiria kulingana hata na ile kazi hiyo Mheshimiwa Ruku amefanya akiwa serikalini kwa hiyo miaka 3, itachangia.
Yes. Alright. Wacha niingie hapa kwake Brian Nabiswa. Anasema anaamini kwamba serikali haiwezi kupoteza pale Mbeere. Kumbuka kuna Mbeere, kuna Baringo huko pia ni serikali inajipanga. Malava pale nimemwona Farouk Kibet kule na viongozi wengine wamecamp kule wakisema lazima hii seat tupokee. It's a litmus test kwa vyama hivi vyote, both opposition and government. Wale ambao watachukua hivyo ama watatoa nafasi hizo, huenda ndio mwanzo wa ngoma ya siasa za kuelekea Ikulu mwaka 2027.
Kwanza Liz, tutambue ya kwamba zile by election ambazo zitakuwa Real litmus test ni ile uchaguzi mdogo wa Malava na ule uchaguzi mdogo wa Mbeere. Kwa nini ninasema Mbeere itakuwa litmus test?
Yes. Ehe.
Kwa sasa sisi katika dunia hii yote ya Kenya tumeshaambiwa kwamba mlima umeenda, na tukiangalia mlima wenyewe bado uko na viongozi kutoka ambao wako katika serikali, akiwemo mheshimiwa ambaye yuko hapa na sisi leo.
Eh. Ehe. Yes. Mhm.
So tunaangalia ya kwamba ule uchaguzi iwapo na kwanza Liz, ni jambo la kushangaza sana kwa sababu mimi nilikuwa nadhania kwamba yule mtu ambayo ameshinda kutuambia mlima umeenda akiwa aliyekuwa naibu wa rais ametengeneza chama chake, so chama chake kile cha DCP ndicho chama kimetuambia mlima umeenda, lakini pale Mbeere chama chenyewe hakina
Mm. Mhm.
Representative.
candidate.
Kumbuka Brian, niruhusu nikukate kwa hilo.
So,
Kulikuwa na compromise na pia ambayo pia inaitishwa mpaka kule Malava. Endapo tuseme hii ilikuwa nafasi ya DCP, wanasema wali compromise wakaamua kushukisha candidate wao wamwachie DP, lakini watampigia debe pale ndio wasipoteze.
lakini sasa tulipoambiwa, mimi nikisoma magazetini na kuambiwa ni kwamba chama cha DCP ndicho chama cha mlima, hivyo ndo tumeambiwa.
Mm.
So mimi nilikuwa na expectation kwamba hicho ndicho kikuwe chama ambacho kingeweza, kwa sababu ndicho chama cha mlima, kiweze kutoa candidate pale Mbeere North.
Mm. Eh.
Lakini kama waliona hivyo, pengine hiyo kumekuwa na siasa mingi, pengine DCP kiliketi chini kikaona hakina umaarufu sana Mbeere, ndiposa kikaweza kuachilia chama cha DP kuwa na candidate. Lakini nikisema hivyo Liz, tunaona kwamba iwapo
Kidogo Brian amehang, ninajua atarejea, ninamjua yule atarejea katika dakika moja ijayo. Ila wanasema, anasema Brian huenda chama kinaona hauna umaarufu, na kama wapo katika opposition kwa upande mmoja, itakuwa bora chama ambacho kina umaarufu basi kuchukua nafasi.
Yes.
Ni kama kusema for example Wiper Ukambani na wewe upo DCP na usimamishe candidate, walisema ili kupoteza, ili wasipoteze, ili wajipate katika nafasi moja na wajipate wamekwenda sambamba, ni sharti kuachia chama kimoja kipeperushe. Na ninaamini pia hilo limetendeka katika upande wa serikali kule ODM ambako ina ushawishi, unapata pia UDA itasimamisha mtu yoyote kama tactic. Nasi sisi kama wanahabari tutakuwa tumemulika kuona ni nani ambaye ana nguvu kushinda mwingine. Niruhusu niingie katika usemi wake Raila Odinga kuhusiana na masuala haya ya broad based. Alisema sitaki kusikia yeyote ambaye anataja kwamba kitu ambacho we've not resolved kwamba tunasonga mbele. Endapo tutaungana rasmi na Raila Odinga tutaonyesha. Na pia akaashiria 2027 watakuwa na mgombea. Na wakati anaashiria hili, kuna wale ambao wapo ndani ya broad based na ambao tayari walikuwa washasema tuko na Ruto mpaka 2032. Hili linaashiria nini? Raila atajaribu mara ya sita?
Maono yangu, hata namshukuru baba kwa sababu nafikiri tungekuwa tunavaa sufuria kwa kichwa hata mpaka leo ama maneno ingine hiyo ya maandamano.
Ala, ala, ala. Yes.
Lakini aliona Kenya ni bigger than anybody, kama yeye ama hata Rais Ruto.
Yes. Mhm.
Akaamua kushikana na yeye watatue hii economy ya Kenya tuende mbele, kwa sababu hakuna hata anyway economy inaweza kuwa mzuri sana within 3 years, kwa sababu hiyo Rais Ruto amekuwa kwa hii serikali as president for 3 years.
Ehe. Mhm. Yes. Mhm.
So akaona ampatie nafasi na amsaidie pahali, vile nilikuwa naambia Brian, kama kuna pahali mnaona hakuendi pazuri, tuambieni ili turekebishe.
Mhm. Yes. Ehe.
So I think ndio walikaa wakaangalia, wacha tu tuendeze hii serikali, tuone imepona, kwa sababu ilikuwa imeanguka juu ya COVID-19, kwa sababu biashara ilikuwa imeenda chini kabisa na maneno mengine mingi.
Mhm.
So namshukuru sana kufanya hivyo, ilikuwa na hii broad based government.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maneno ya kusimama 2027, sioni
Hauoni Raila akisimama 2027?
Sioni akisimama. Kwa sababu amekuja, amefika hapo kuangalia labda wacha nijaribu na njia ingine kuona hii Kenya yetu imepona.
Ama
Kwa sababu sasa akienda separate ways, sasa tutakuwa tunapigana kisiasa. Najua siasa ni propaganda, ni maneno ingine mbaya mbaya. So wakiwa pamoja, wacha tumalize hii muda, and then after that hata yeye nafikiria sio mzee sana, ni mzee lakini sio sana, lakini it's better for him.
Umesema mzee ni mzee, ni baba, bado baba ni kijana.
Sio kijana, lakini vile ningependa afanye ni kumentor somebody, awe na successor, awe mzee wa kuadvise na kuonyeshana njia.
Yes.
Hii maneno mingi ya kurule, mi hata nikipewa hiyo presidency siwezi chukua, kwa sababu iko na maneno mingi sana, ni kazi ngumu.
Ni kazi ngumu. Alright, wewe msikilizaji popote pale ulipo, hili swali nataka digital mniekee hapo. The greatest question yenye nauliza ni je, Raila Odinga, Baba Jakom, akijaribu kwa mara ya sita, unaona akitoboa? Endapo baba ataekelea bet the sixth time, atakuwa na ushawishi na anaweza kutoboa. Kauli yako nitakuwa nikisoma. Wacha nirejee hapa kwako Brian. Ulikuwa unamalizia kitu kuhusiana na swala hilo la vyama vya kisiasa na litmus test, kisha unijibu hilo la Raila Odinga kuhusiana na iwapo anaweza kujaribu mara ya sita kuhusiana na vile ambavyo aliashiria siku kidogo zilizopita kwamba chama chake kitakuwa na mgombea.
Okay, Liz, nikimalizia nilipokuwa nikisema awali ni kwamba pale Mbeere North, iwapo United Opposition candidate wa DP ataweza kushinda, itatuma signal kwamba ni kweli mlima umeenda jinsi tulivyokuwa tukiambiwa. Na iwapo UDA itaweza kushinda kile kiti, tutaona kwamba hizi siasa ambazo chama cha DCP kimekuwa kikieneza haijakuwa ya ukweli. Lakini mimi nikiangalia na kusema ukweli, kwa sababu ukiangalia pale Mbeere North tunaona kwamba bado nina imani kwamba kitakuwa kinyang'anyiro kizito, kwa sababu tukiangalia gavana wa kule ama county government ya ile county ambayo Mbeere North inapatikana ni
Yes.
Embu.
UDA, na mwenyekiti wa UDA pia yuatoka katika ile county. So tunaona kwamba haitakuwa rahisi vile jinsi watu wanatarajia, lakini hiyo itaweza kuthibitisha kwamba iwapo mlima umeenda ama haujaenda kutokana na yale matokeo. Tukiangalia kule Malava, ukiangalia Malava kwa sasa hivi ni iko katika ile constituency ambayo imekuwa ikidhibitiwa sana na Raila Odinga, lakini kwa sasa tunaona serikali inavizia sana kuweza kupata uungwaji mkono magharibi mwa Kenya ambapo Malava inapatikana. Vile vile opposition inajaribu sana kutafuta uungwaji mkono kule. So iwapo chama cha UDA kitaweza kupata ushindi kule, itaweza kuonyesha kwamba mlima rais na chama chake cha UDA kidogo wameanza kurithi magharibi mwa Kenya. Na iwapo opposition kupitia chama kile cha DAP na DCP mmoja wao ataibuka mshindi, itaweza pia kutuma signal, na tunajua kwamba itakuwa siasa sana, kwa sababu yule atakayeshinda kiti chochote ataweza kuthibitisha na kusema kwamba sisi sasa tunaona sisi ndio kusema, kwa sababu mnapoona tumeweza kushinda uchaguzi fulani.
Okay.
Tukirejelea hapo nyuma, Liz, unakumbuka uchaguzi mdogo wa Kiambaa, tunaona kwamba ule uchaguzi uliweza kuthibitisha kwamba Rais William Ruto ako na uungwaji Mlima Kenya, kwa sababu chama chake kiliweza kushinda kile cha rais aliyekuwa wa zamani, na iliweza kumsaidia sana kupata ile setup gear ya kuweza kuingia katika Mlima Kenya vizuri, kwa sababu tayari alikuwa ameweza chama chake kimeweza kushinda kiti kule.
Yes.
So tunaona ni uchaguzi ambayo zile zingine Baringo tunasema haitakuwa na nini, haitakuwa na ule upinzani sana, kwa sababu tunajua ni stronghold ya Rift Valley yake rais, na kule Kasipul bado tunajua ni stronghold ya ODM, so kule hakutakuwa na ule upinzani mkubwa, lakini zile constituency ambazo zitaweza kutuma message kubwa sana ni zile mbili za Mbeere na Malava.
Yake Rais William Ruto.
Nikija katika suala la Mheshimiwa Raila Odinga, Liz, mimi sioni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga yuko na Ni Mkenya, ana haki ya kusimama urais, lakini kwa sasa mimi sidhani kwamba ana ule msisimko wa kumwezesha kukimbiza zile campaign na awe rais. Hata akiwa rais, Liz, tunamuona ni mzee kwa sasa ambaye ametufanyia kazi vizuri na tunaona kwamba ambapo amefikia ni sidhani kwamba ataweza kusimama.
Okay.
Na ule usemi wake wa kusema kwamba ODM itakuwa na candidate. Tunajua kwamba broad based ilipoundwa, Liz, hakukukuwa na ile agreement ya vyama kwamba ODM itafanya kazi ya kisiasa. Ile agreement ambayo walikuwa nayo ni ile agreement ya kufanya kazi ya kuendesha taifa pale kwa executive.
Okay.
Sijui kama kule bungeni pia kulikuwa na agreement ya kufanya kazi, lakini ile kazi ya kuendesha kazi kitaifa na executive ndio najua waliweza ku.
Yes.
So aliposema maneno hayo ni ile tu njia ya kusema kwamba hatujakubaliana, lakini tunajua zote ni siasa, kwa sababu tulimuona Mheshimiwa Junet tayari alituambia ukitaka kujua kile ambacho Raila anasema, muangalie Mbadi, muangalie Joho, muangalie Oparanya na muangalie yeye mwenyewe. Na tayari hawa ni viongozi ambao wamekuwa manaibu wa vinara wa chama, na tayari wanaposema kwamba wanamsupport ama wanamuunga mkono Raila Odinga, ni dhahiri kwamba wanamuunga mkono. Lakini haya mengine mimi ninasema ni PR ya kuweza kuonyesha kwamba hawako, lakini mimi kile ambacho ninajua.
Umesema Jakom atakuwa akitafuta hiyo nafasi na akiamua kusema mtu fulani tosha, Brian.
Okay, kwa kweli mimi na wewe unajua Liz, na pengine hata mheshimiwa pale anajua kwamba ile nguvu ambayo Rais William Ruto atakuwa nayo mwaka wa 2027 itategemea sana na uungwaji mkono wa Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu tunajua Raila Odinga, hata tuseme mambo yako vipi, tunajua kuna wale supporters wake ambao ni wengi sana ambao bado wanaamini kisiasa, na tunajua siasa ya Kenya, Liz, inakuanga ni ile siasa ambayo tunasema ni patronage, ambao tunachukua mkondo wa kisiasa kutegemea yule kiongozi anatoka eneo lako yuko upande gani. So tunajua kwamba yule mtu ambaye Mheshimiwa Raila Odinga atasimama na yeye, ni dhahiri kwamba ataweza kujizolea kura nyingi, kama si kushinda ataweza kukuja pale, atakuwa karibu sana kupata ushindi.
Okay. Mheshimiwa Elizabeth Kairemia, hii leo ushawishi wa Rais William Ruto katika baadhi ya maeneo umekwenda chini na sawa na serikali ya Kenya Kwanza kulingana na tafiti ambazo zinafanywa. Ila nina swali ambalo nimekuwa nikiuliza viongozi. Ni nini ambacho Rais William Ruto atatoboa kuchange the tide na apatwe kuwa anapendwa zaidi katika uchaguzi ambao tunakuja? Kumbuka Rais William Ruto ni kati ya marais ambao wamechaguliwa kwa upendo mkubwa kutoka pale chini bottom up kwenda huku juu. Will President William Ruto be able to change the tide na ikue kwa upande wake tena?
Yes. Asante sana Liz kwa hiyo swali. Wajua watu walisema actually the expectation ndio ilikuwa kubwa kwa sababu tulienda tukisema mama mboga tapanda, nini yetu ilikuwa wheelbarrow, yani kuonyesha
Mnaunga mkono watu wa chini.
watu wa chini ndio. Sasa expectation ndio ilikuwa mbaya, wakafikiria hii maneno ita change overnight.
Yes.
Lakini najua rais yetu ako na good intentions, lakini at the same time nafikiria instead of going populist, kwa sababu angesema nyamaza, tukae tu vile tunakaa tukifurahisha watu. You know, wazungu wanasema if you do the same thing
The same way.
the same way and expect different results, hiyo ni ngumu sana.
Yes.
Kwa hivyo yeye ameamua atafanya kidogo mabadiliko, hata kama sio ile inafanya watu wasikie mzuri, lakini Kenya yetu ichange. Kumbuka watu kama Singapore, sijui Malaysia, tulianzana nao hao, na ameenda round akiuliza, na nyinyi mlichange haraka kwa sababu gani? So ile hata vitu anafanya si ati kitu ijafanyika, na hiyo maneno sio very popular, lakini wakiona vitu ina change kama hii maneno tumesema mingi, these changes kama hiyo housing and all, then watakuwa na nia gani ya po Kataa yeye, wasipompenda. Wajua hakuna mtu anakuliwa nyama jameni. Ni ile kazi anafanya. So hiyo kazi ikifanyika, ni nini ita stop watu wampende? Wajua, anyway, naturally 80% watu wanakuanga negative, na sio hata negative peke yake. Wanafuata vile wanaambia, wajifikirii wenyewe. 80% unaona wanafuata vile wanasikia watu wengine wakisema.
Umesema President William Ruto just decided not to be a populist president, na ndio maana amejipata katika taabu hii. Lakini wakati ambapo mambo yatakuwa yamebadilika, Wakenya waone labda uchumi umekuwa zaidi, hiyo SHA inafanya kazi, capitation inapatikana, manake mpaka saa hizi capitation haijafika shuleni, mambo yatakuwa tofauti.
Itakuwa tofauti kwa sababu si ati hata serikali inanyamaza, itaenda, ita create awareness, itafundisha watu ile maneno inatakikana kama hiyo ni economy. Hata saa hii inflation imeenda chini sana, lakini labda hatujafeel kwa sababu haijafika ground kabisa. Kuna maneno mingi mazuri imepatikana, kama hii NSSF iliongezwa as a percentage instead of ile 200 tulikuwa nalipa. Na kutoka leo, I mean kwa hii miaka 3 tangu tu change hiyo NSSF policy, pesa iko mingi kuliko ile imekuwa tangu 1963. Na hiyo pesa ndio sasa itakuwa inatengeneza Kenya badala ya kuomba maloan China, sijui America with a big interest. Sasa tutakuwa na pesa yetu itakuwa saved, hiyo ndio itatusaidia ku bring up the economy. Kwa hivyo njia ziko mingi kwa sababu tuna deal na experts.
Na unaamini Rais William Ruto atakuwa kati ya wale ambao watakuwa popular in this country?
Not only popular, unaona sasa anatetea Africa akiwa huko America. Yeye, I think nia yake ni kuona tumesonga, si hata Kenya peke yake, but hata Africa, kwa sababu tumekuwa tunaonewa. No, wanaona kama Africans hakuna kitu wanaweza jifanyia.
Okay.
So mi kulingana na mimi, si ati ananiambia, lakini naona nia yake ni to move, hata kama ni kuwa first world soon as possible.
Mambo yatabadilika. Na huyu anasema Jamlek Kibra, hapana, hakuna kitu kitabadilika. No move, hizo financial pocket hakutakuwa na kitu, hakuna kitu. Anasema triple kutoka huku TikTok, uko mcute. Wacha mchezo bwana, wacha, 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 tuko kwa sia. Anyway, wacha niingie hapa Facebook kidogo nione umesema namna gani. Maanake mimi nilikuambia unauliza swali na kisha tunalijibu papo hapo, tunapitia wewe msikilizaji popote pale ulipo kusikia kauli yako kwa njia ya moja kwa moja. Liz, kuna huyu ananiambia Liz, Raila ametusumbua sana, aende nyumbani, yeye hataki kuwa rais, arudi nyumbani mbio, tumechoka na yeye, awache kutusumbua. Alifanya nikasimama kwa gari ya moshi kutoka Nairobi mpaka Kisumu, miguu yangu ikafura, na saa hizi yako ndani ya serikali. Pole sana. George Mwangi anasema Kichale Kongolo, siku hizo niko ndani, lakini Raila hakuja unge mkono Gachagua, tusonge mbele sisi pamoja. Kuna huyu mwingine anasema namna gani hapa, Baba Raila Odinga anaweza mbaya, baba bado ana umaarufu zaidi, anaweza kuwa mpinzani mkubwa. Ni Brandon kutoka kule Funyula. Hii mimi Liz naunga mkono bwana Brian, baba hawezi toboa, ametuonyesha his true colors, bora alambishwe asali, hana haja ya sisi kama Wakenya. Baba Raila Odinga ajaribu kusupport mtu mwingine na yeye akae chini kama advisor. Hizo ni kauli zenu ndani ya 22047. Na huyu anasema je, Mheshimiwa Raila Odinga hapa ni katika ukurasa wetu wa Facebook, akisimama kwa mara ya 6 anaweza kutoboa? Wacha nisome arafa zako. Why not? Kura ni yangu, nampa Raila milele. Wood Pamela amesema vile labda awanie deals za Adani. We wacha, wacha, wacha chuki wewe. Tumechoka. Hiyo hatuwezekani. Anaitwa Judy Nyabigo. Ameturudisha Misri badala ya kutupeleka Kanaani. Geoffrey Jilo amechokoza, amechoka, hawezi pita kisa. Albert Omari anasema mzee ashashiba, Haiwezekani. Kuna huyu mna mchezo sana Nathan Nakonya. Watu ai hawezi faulu. Saizi wapende ni uongo kabisa. Mileage iliisha kitambo. John Mwangi, huyu ni round hii naona akiwin. Huyu amesema Raila anaweza win. Omae Charles hawezi hata hawezi shinda. Anaitwa Augustine. Raila Radio 47 kura sio mtandaoni. We wacha, we are doing our poll kusikia maoni yako. Ai, hapana, huyo hawezi, retired long time, hawezi, aende nyumbani. We wacha hizo vitu unaandika, nikikutana na kitu yenye siwezi kusoma naachia hapo na kuacha wewe peke yako. Wacha nirudi kwako Brian kwa dakika moja, maanake nina dakika 2 kabla nikamilishe. Mahali imefika, Rais William Ruto anaweza kuchange the tide?
Unajua Liz, suala ambalo tunafaa tujiulize ni kwamba si tu umaarufu wa Rais William Ruto kwenda chini au la.
Yes.
Shida ni kwamba zile shida ambazo taifa hili la Kenya liko nazo linahitaji mtu steady ambaye ataweza kuziendesha.
Yes.
So ushawishi wako unapokuwa umeenda chini, tunataka tuangalie what is the best alternative.
Yes. Yes.
Wale ambao tunawaona watupatie alternative
Yeah.
Yes.
wako na ujuzi zaidi kuweza kufanya vyema kumshinda rais. Wajua, katika mtihani, mnapofanya mtihani, kuna yule mtu atakuwa number 1 na 10 marks na kuna mwingine atakuwa number 1 na 100 marks. So ina depend na ile standard ambapo watu wapo. So mimi ninaposema kwamba ndio ushawishi wa rais umeenda chini kwa sababu
Una sekunde 30.
Wakenya wengi wanafeel kuna vile vitu vya muhimu ambazo havijaweza kutekelezwa. Lakini maoni ni kwamba wale ambao tunategemea wapeane alternative nao ni wale watu tumewajaribu lakini wameweza kushindwa.
Kwa hivyo unataka fresh blood. Tutaona hiyo fresh blood hivi karibuni.
Not necessarily fresh blood, lakini mtu atoke vile Brian amesema, aonyeshe umaarufu kuliko ule ako. What are you going to do different? Na ni nini utasukumia ili economy ama nchi yetu ya Kenya? So far hata mimi sijaona mtu anaweza kufanya better than the current President Ruto. Sincerely speaking.
Maanake they've not been given an opportunity as the president, Mheshimiwa Kairemia.
No, you don't have to be given the president. Lazima uonyeshe vile unaweza fanya kazi in the small way that you are there. Hata mimi ama mbunge wengine lazima uonyeshe nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi, mchagueni kwa sababu nitawasaidia na hii njia. Lakini you are not offering solution. Wanaenda tu wakiongea, we offering no solution.
Unaamini DCP haitakuwa na solution pale mlimani?
How?
Unaamini opposition they will not have solutions huko?
No.
Wewe unaamini tu ni Rais William Ruto?
Kwa sababu wale watu naona vile fresh blood labda, kwa sababu wale naona wote wamekuwa kwa serikali. And there's nothing there.
But they've never been presidents, Mwesh.
No, it's not a president. Kwa sababu hata president si yeye anafanya kila kitu. Kuna watu ambao in the ministries wale wanafanya economies, wanafanya kila kitu. So it's not president alone. Yeye tu ni general wa hiyo jeshi.
Nimekusikia, asanteni sana kupata nafasi kuwa nami siku hii ya leo. Najua ningetamani kuuliza maswali milioni, manake ndani ya siasa huwa haziishi. Siasa kila siku zina kitu kipya ambacho kinachipuka. Nina mambo mengi, lakini muda ndio hivyo umeyoyoma, na tunawapisha wale ambao ni wasomaji wa habari ama msomaji wetu wa habari Filikita Jilo. Asante sana Brian kwa muda mfupi ambao umechukua kuwa nasi. Asante sana Mheshimiwa Elizabeth, tutakuwa nawe zaidi na zaidi katika masuala haya ya siasa miongoni mwa mengine. Naondoka, jina langu ni Elizabeth Mutuku, lakini wakati ambapo ninaondoka, uwajibikaji ni kitu ambacho ni lazima wakati ambapo umepewa nafasi katika uongozi, iwe uko katika nafasi ya chini ama nafasi ya juu. And it feels extremely bad wakati ambapo unaona nafasi ambayo mtu alipewa, na sio kwa kuwa wewe ndio ulikuwa bora zaidi. Kuna wengine ambao they are better than you. You are just privileged to be where you are. As a leader, it's time. Kwa miaka ambayo imesalia, we can still make a change. Kwa heri kwa sasa.